Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yassin atibua mambo Yanga. Unaambia kwamba beki wa kushoto wa Yanga Yassin Mustapha atibua mambo. Nitaomba nikujuze habari kamili. Unaambia kwamba baada ya kuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha ya muda mrefu, beki wa kushoto wa Yanga Yassin Mustapha amepona na kurejea kikosini huku akiibua vita mpya ya namba katika nafasi hiyo. Wachezaji waliopo katika nafasi hiyo ni David Bryson, Adeyum Saleh na Kibwana Shomari na Yassin ambaye msimu uliopita kabla ya kuumia alikuwa kikosi cha kwanza. Wakati Yassin akiuguza majeraha, kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi aliamua kumhamisha nafasi Kibwana Shomari kutoka beki wa kulia na kucheza beki wa kushoto, ambapo sasa kurejea kwa Yassin kunampa machaguo mengi zaidi kocha Nabi kupanga kikosi chake. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kutoka ilipo kambi ya Yanga maeneo ya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, kimeliambia Sport Extra kuwa Yassin Mustapha amerejea kikosini baada ya majeraha ya muda mrefu na tayari ameanza mazoezi mepesi na wenzake. Alianza mazoezi Jumatano ambapo kocha wa utimamu na mwili amesema anahitaji siku 30 ili aweze kuwa fiti zaidi na kuanza kucheza. Yes, habari hizo ndo zinapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Ni juu ya Yassin Mustapha kurejea na mambo ya namba yameanza. Vita ya namba ndani ya Yanga. Nadhani mchezaji ambaye ataonyesha performance kubwa ndiye ambaye atapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Mtunisia Nasreddine Nabi. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.